Yo, mambo vipi washikaji? This is your boy True Boy ama ukipenda Martin Tesh, Dangote Tesh, kijana na mihela yake hatari fire. E bana, leo tumekuja kukutana na star, superstar, yani tajiri mkubwa, mtu ambaye ana hit sana Afrika Mashariki labda na Afrika yote, MAGIX ENGA on the beat. Yaani mtu ambaye anatesa kinyama. Utakuwa unanielewa sijui. E bana, mshikaji wetu yule anataka tupige naye story, atuambie nini nini, vitu gani vinaendelea hapa nchini. Afu atuambie pia ile issue yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia kuhusiana na Hamo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikae mbali. Hapa ni Rick Media na Clowns, hii story kuwa kubwa sana. Twende ndani tukazungumze na mshikaji wetu Enga on the beat. Mambo vipi bro?
Yo, vipi bro, uko poa?
Niko poa sana, karibu sana.
Karibu Magix Empire, man.
Mimi ndo nakukaribisha kwa media yetu na wewe pia unatukaribisha nyumbani kwako. Vipi?
Ndio hivyo man, MAGIX ENGA on the beats, aka Beat King. Manzi hapa ni hit after hit.
E bwana Enga, leo sisi tumeamua tuje hapa kwa sababu inaaminika kwamba wewe ndo msanii ambaye ni producer pia ambaye yani umevuma kinyama, yani ambaye unatesa, yani hata sijui nisemeje. Unazungumziaje swala hilo?
Kuvuma ni kawaida, unajua ndio tunapiga kazi. Si ati tumetulia tu, tunafanya kazi inaonekana pia, so kusema kuvuma kwetu hiyo ni kitu ya kawaida.
E bana, Enga anasema kuvuma ni kitu cha kawaida, wakati tunajua kuna wasanii wanang'ang'ana usiku na mchana lakini hawapati lolote. Anyway, tunaendelea. Bana Enga, mwaka jana ulionekana kufanya kazi na wasanii wa Gengetone sana. Ndio mtindo wako au?
Unajua Gengetone ni new style ya Kenya. Unajua kuna time walisema Play KE Music. Ilikuwa wanacheza mziki za bongo sana hapa Kenya na za Nigeria, Uganda maybe kiasi. So Gengetone ni style yetu hapa Kenya mpya na ndio tunajaribu kupush saa hii na inadu poa hata kuliko hizo track zingine kibao.
Kwanza nikupongeze, nyimbo yako Sample imekuwa nyimbo kubwa sana, yani imevuma, imegonga, imekubalika. Ukisikia kwenye wanetu pale kwenye Clowns, yani TV zote zimecheza hiyo nyimbo. Unasemaje kuhusu hilo?
Sample. Sample ni message hiyo, hata hiyo ilikuwa tu na pass message, si ati nilikuwa nafanya track ati ni ngoma tu ati ngoma yangu then niende nifanye my events ama nini. Hiyo ni message, wacha kusample. Hivyo final yani.
Nikurudishe nyuma kidogo kuhusu hiyo nyimbo. Kwa nini uliamua kuitengenezea kiki kabla kuitoa hiyo nyimbo?
Kutengenezea kiki ndio kusema nini bro?
Okay. Kiki ni inaitwa kwenye Kiingereza sijui ni publicity stunt, sijui kama ni ndo hicho labda ndo kabla hujatoa hiyo nyimbo ulifanya kitu kinaonekana kwamba oh, Enga amepigwa risasi, Enga amekamatwa na polisi na baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa nini?
Wewe unajua mimi nikishoot video nilikuwa na post behind the scene, niliweka picha ya behind the scene nikapata 3000 comments, so sijui wasee ndio waliniua wenyewe, wasee ndio wakasema nimefungwa, but mimi nilikuwa na post behind the scene ya project nilikuwa naenda kutoa.
Nikurudishe nyuma kidogo kuhusu swala lako na Harmonize. Kwanza nikuulize, Harmonize unamfahamu kama mtu aina gani?
Mi namjua ka msanii wa Diamond, sa na ni msanii anadu poa. Na like job zake, anajaribu sana, anang'ang'ana sana, manze big up Harmonize, MAGIX ENGA. Nimekubali hivyo ndio mnasema. Anafanya kazi fiti, anajaribu.
Kwa hiyo unaamini bila Diamond hakungekuwa na Harmonize?
Si Diamond amekuwa tu hapa tukimuona akikua, akaleta wasanii, akasign huyo Harmonize, akagrow. Yaani tumekuwa tukiona, unacheki? So anadu kazi poa. Sisi sema ati anang'ang'ana tena kama wasanii wengine. Anajaribu sana.
Unaweza kubali kufanya nyimbo na Harmonize?
Mbona nikatae bro?
Okay. E bana, Enga amesema hawezi kukataa kufanya nyimbo na Hamo, mshikaji wetu yule. Eti kutokana na hiyo nyimbo pia ya Amo, hiyo ya Uno, anamzungumzia sana kwa sababu hiyo ni issue ambayo imekuwa gumzo sana pale Tanzania labda na Afrika Mashariki yote. Kuna watu walipokea hiyo issue na reaction tofauti sana. Wengine wakasema eti Enga alikuwa anajitafutia kiki au kutrade kwa kutumia jina la Harmonize. Hebu jibu hilo kwanza.
Mi huwa sitafuti kiki bro. Hata wewe umeingia studio umeona Empire si ka studio, ni bonge la studio. So ukisema kiki hiyo yenye mnasema mi sijui bro.
Hapa Kenya tunafanya kazi, tunapiga kazi, hakuna shortcut. Fanya kazi, lala usiku yote ukimake hits, then enda nje push muziki yako. Kiki hatujui hizo ni nini hapa Kenya.
Inasemekana pia HARMONIZE alikuonyesha ustaa sana kwa sababu wewe ulionekana kuipea ile issue kipaumbele, kuiposti mara kwa mara, lakini Konde Boy hakuiposti wala kuongea kuhusu hiyo issue hata mara moja, zaidi na kusema management inashughulikia issue hiyo. Unasemaje?
Mi nilikuwa naongea naye WhatsApp na management yake pia kiasi na Clemo ambaye ni mwenye ngoma YouTube, eh? I think ameregister na ngoma. So walicommunicate na yeye na tukaongea na tukaelewana, so nikarudisha the song on YouTube.
Enga, wewe ni msanii mkubwa mno hapa Afrika Mashariki kwa kufanya nyimbo na hits na pia kuwa producer kama msanii. Unasemaje kuhusu soko letu la Afrika Mashariki?
Ko fiti manze, mi naweza sema tu yani ni hivyo hivyo, muendelee hivyo tu yani.
Show unapiga na pesa ngapi? Sasa hivi ukipigiwa show, ukipigiwa simu Enga nataka uje upige show, shilingi ngapi unalipisha?
Sio mingi sana, naitisha half a million ya Kenya.
Bana, umesikia Enga apigi show kwa hela sio chini ya 500,000 za Kikenya. Utakuwa unanielewa sijui. Bana, huyu ni superstar hitmaker, mtu na mapozi yake. Mwanzo nikuulize, kiatu shilingi ngapi?
Hii ni Versace sijui. I think 20,000 hapo hivyo si.
Mama yangu, kiatu ni shilingi 20,000. Bro, unajua ni hela ambayo mtu analipa rent mwaka.
Hivyo hivyo tu bro, ni bidii.
Kiatu shilingi ngapi ukiambiwa huwezi kununua? Eti ukienda kwa duka uambie hichi 10,000, 100,000 huwezi kununua.
Mi nabuy tu bro, mi napenda usafi, napenda swag. Huu ni designer wangu anaitwa Lucky Willy. Hata sasa ndio ametoka kuangalia nini na trend huko nje, nini mpya, nini imekam. Na ndio akaleta malook kibao sana. Bana ja.
Umetengeneza hit kibao tofauti na wasanii na maproducer wengi hapa nchini Kenya. Siri ni nini?
Kama saa hii niko na a new song iko trending, like imetoka jana. Nimeficha wasanii wengi sana wa Kenya, wasanii kadhaa. Ngoma yenyewe iko like 15 hours on YouTube and the song is number 6 on trending.
Du.
Inaitwa Nyoka ya Shaba. So kama venye nimesema hapa Kenya ni lazima work hard yani, si hakuna shortcut, si hapa ni ufanye kazi bro.
Bwana Enga ni mtu ambaye nyimbo zake zimetrend sana, yani nyimbo zake zote zinapata viewers kibao sana, na kutokana na hilo vijana wengi wanaonekana kukuaminia sana kwamba nyimbo yangu ikiwekwa ile drop ya MAGIX ENGA on the beat, yani inaenda kutembea sana. Lakini pia imesemekana kwamba wasanii wadogo chipukizi wanapitia muda mgumu sana kukupata, unaonyesha ustaa ile, unawavimbia, unawapandishia vio. Hivi ni kweli?
Hiyo wanadanganya bro, like unaona ukiingia hapa hivi Magix Empire 1 kuna studio B hapo. Kuna studio A na kuna studio B. Hiyo studio B ni ya upcoming, like any artist mwenye anafeel ako talented na anataka kushow wasee kenye ako nayo, ndio tunampeleka kwa hiyo studio B. Na tuko na upcoming wengi sana wenye pia najaribu kupush. Niko na over like 15 artists na plan kupush this year 2020. Yeah.
Hatari, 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 hatari. Lakini pia inasemekana kwamba unachaji nyimbo pesa kibao, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwa wasanii chipukizi kupata ile hela. Kwa nini?
That's why kuna studio B. Pale studio B kuna maproducer wengine wenye wako na rates zao. Hapo Magix Empire Kenya mimi nitafanya, nitaenda pale nifanye mastering, akishafanya fanyiwa beat na huyo producer nini, mimi naenda hapo nafanya na finalize audio. Yeah.
Kwa hiyo unadili sana na wale wasanii ambao wameshatoka. Tunafahamu kwamba ni wengi sana wanakuja kwako. Kwa hiyo wewe mara nyingi unashughulika sana na wale ambao wameshakuwa wakubwa.
Nashughulikia wote bro, yani siwezi sema ati wale wakubwa ama hakuna kwa industry, hakuna hiyo, ni talent. Hakuna ukubwa ama wewe ni star ama wewe sio.
Enga, uko na event kubwa sana hapa Kenya na promoters wamesema kuna wasanii wawili ambao lazima wapige show. Ila uchague mmoja wao, hawawezi kuingia wote. Na hapa pembeni kuna Khaligraph Jones na Octopizzo. Utampa nani show?
Mbona tuingie huko jo?
Bana, utampa nani show?
Mi nitawapea wote wajibambe.
Nafasi ni moja bro.
Watashare.
Bana, Enga atakuwa mtu mjanja sana, hataki kuegemea upande wowote, lakini tunaendelea, tusonge mbele. Kamanda wa Maluku hatari fire. Bana, King Kaka aliachia nyimbo hapa juzi inaitwa Wajinga Nyinyi. Ile imepokelewa na reaction tofauti sana kule, sana sana kutokana na viongozi wa serikali waliweza kuikashifu sana ile nyimbo. Unaizungumziaje wewe kama raia wa Kenya, sio msanii, kama raia wa kawaida unaizungumziaje?
Mi kwa hiyo ya King Kaka mi naweza iwacha ibaki tu kwa King Kaka yani for now. But I think yeye anajua kenye anafanya. Ni msanii mkubwa pia, unajua alianza kitambo, so mi I'm sure anajua kitu anafanya.
MAGIX ENGA ni lebo kubwa sana ambayo inaonekana uliinvest hela nyingi mno, lakini pia inasemekana kwamba Enga hawezi kumsaidia mtu akimpata huko nje, ni kweli?
Hey bro, yani nasaidia kwanza, nasaidia wengi. Kama sahii niko na talent search nimefanya, nimetembea ghetto zote za Nairobi. Hadi naenda hadi na motorbikes. Nacheki nikitafuta talent, yani msee yote mwenye ako talented. Nachukua na shoot like natafuta kenye naweza mfanyia na hiyo talent yake, then nione kama inaweza sell imsaidie.
Kwa hiyo unataka uwasaini au unafanya contract au ni nini haswa?
Natafuta manze, mi natafuta new talent ndio nione kama tunaweza change muziki ya Kenya. Yenye ako nayo ndio tunampeleka kwa hiyo Studio B. Na tuko na upcoming wengi sana wenye pia najaribu kupush. Niko na over like 15 artists na plan kupush this year 2020. Yeah.
Hatari, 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 hatari. Lakini pia inasemekana kwamba unachaji nyimbo pesa kibao, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwa wasanii chipukizi kupata ile hela. Kwa nini?
That's why kuna Studio B. Pale Studio B kuna maproducer wengine wenye wako na rates zao. Hapo MAGIX ENGA Kenya mimi nitafanya, nitaenda pale nifanye mastering, akishafanya fanyiwa beat na huyo producer nini, mimi naenda hapo nafanya na finalize audio. Yeah.
Kwa hiyo unadili sana na wale wasanii ambao wameshatoka. Tunafahamu kwamba ni wengi sana wanakuja kwako. Kwa hiyo wewe mara nyingi unashughulika sana na wale ambao wameshakuwa wakubwa.
Nashughulikia wote bro, yani siwezi sema ati wale wakubwa ama hakuna kwa industry, hakuna hiyo, ni talent. Hakuna ukubwa ama wewe ni star ama wewe sio.
Enga, uko na event kubwa sana hapa Kenya na promoters wamesema kuna wasanii wawili ambao lazima wapige show. Ila uchague mmoja wao, hawezi kuingia wote. Na hapa pembeni kuna Khaligraph Jones na Octopizzo. Utampa nani show?
Mbona tuingie huko jo?
Bana, utampa nani show?
Mi nitawapea wote wajibambe.
Nafasi ni moja bro.
Watashare.
Bana, Enga atakuwa mtu mjanja sana, hataki kuegemea upande wowote, lakini tunaendelea, tusonge mbele. Kamanda wa Maluku hatari fire. Bana, King Kaka aliachia nyimbo hapa juzi inaitwa Wajinga Nyinyi. Ile imepokelewa na reaction tofauti sana kule, sana sana kutokana na viongozi wa serikali waliweza kuikashifu sana ile nyimbo. Unaizungumziaje wewe kama raia wa Kenya, sio msanii, kama raia wa kawaida unaizungumziaje?
Mi kwa hiyo ya King Kaka mi naweza iwacha ibaki tu kwa King Kaka yani for now. But I think yeye anajua kenye anafanya. Ni msanii mkubwa pia, unajua alianza kitambo, so mi I'm sure anajua kitu anafanya.
Kwa hiyo hutaki kusema chochote kuhusu hilo. Inasemekana eti kuna nyumba mbili hapa zinachomeka kilomita 1 both sides. Ndani ya hiyo nyumba moja kuna Diamond na kuna Kiba kwa nyumba moja. Inatakiwa usaidie mtu mmoja. Utaanza na nani?
Nyumba maybe ni save nyumba ni
Bana, Enga, huwezi kumsaidia Kiba au Modi?
Pale nyumba ibaki safe yani wale jamaa. Anyway nawapenda wote manze, wanapiga kazi. Si poa, siwezi sema ati naweza nikachagua Kiba ama Diamond, wote wako poa yani, but Diamond ana put in work manze.
MAGIX ENGA ni lebo kubwa sana ambayo inaonekana uliinvest hela nyingi mno. Lakini pia inasemekana kwamba Enga hawezi kumsaidia mtu akimpata huko nje, ni kweli?
Hey bro, yani nasaidia kwanza, nasaidia wengi. Kama sahii niko na talent search nimefanya, nimetembea ghetto zote za Nairobi. Hadi naenda hadi na motorbikes. Nacheki nikitafuta talent yani msee yote mwenye ako talented. Nachukua na shoot Like natafuta kenye naweza mfanyia na hiyo talent yake, then nione kama inaweza sell imsaidie.
Kwa hiyo unataka uwasaini au unafanya contract au ni nini haswa?
Natafuta manze, mimi natafuta new talent ndio nione kama tunaweza change muziki ya Kenya.
Unasemaje kuhusu Desca Torres?
Deska ni mnoma sana, yani sidhani kuna director mbaya kama Deska.
Desca ndio director ambao unamkubali sana hapa.
Deska, Trey Joels, nani mwingine, Seronei, wako kibao lakini
Ethic Entertainment ni wasanii ambao inaaminika ndo walianza huu mtindo wa Gengetone laba kulingana na statistics zilivyosema. Lakini sasa hivi inaonekana kama ambao wanaanza kufulia kidogo kulingana na mashabiki na mafans wenu. Lakini Sailors ndo inasemekana pia ndo kwa sasa hivi wanashikilia usukani. Ni kweli au sio kweli?
Sailors, Boondocks, Ethic, mi wote wana work bro. Mbona sijui mbona tunataka kucompare nani mnoma nani si mnoma. I think wote wanafanya job poa.
Wote wanafanya job poa. Kwa hiyo wewe unawakubali wote. Otile Brown
Kwa sawa Badman Shivo.
mkali wao, tunakuona sana mko naye mara nyingi.
Huyo ni kama bro yani toka day one, toka nianze tumegrow wote hivyo.
Wamegrow wote pamoja. Lakini Otile Brown pia alitembea sana na Vera Sidika, na wewe umesema kwamba ni mtu ambaye unatamani labda kuwa naye, labda uko naye vipi?
Maisha bro.
Maisha inatokea. Ebana, hii ni noma. Rick Media Clowns, tuko hapa na Enga on the beat. Yaani drop ambayo ikiwekwa katika nyimbo yako inaaminika hiyo nyimbo inaenda kuwa kubwa Afrika. Si unanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo bro, leo unaambiaje wa Tanzania leo wafanyeje?
Yaani wasisample, watu wapige kazi, watu wafanye kazi poa yani, eh? Na like kwanza kuna project fulani napenda sana ya Sheta na huyu msee anaitwa nani?
Sheta na Jux.
Aha, na kuna boy mwingine pia.
Nyimbo ya imeimbwa na mwanamke na mwanaume au?
Wanataka nena nani nani na tukaa hiyo sijui.
Kwa hiyo unamkubali Sheta.
Sana Sheta ni mnoma manze, big up Sheta. TZ mbona muziki poa?
Tanzania kuna mafansi wako wengi mno, wengi sana, ndio maana tumekuja hapa kwako leo kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa gumzo sana. Mimi nataka uwaambie wa Tanzania kitu ambacho wafanyeje, wakufate, wakusikize, yani wasifanye nini au wafanye nini?
Mimi siwezi nikaforce watu wanipende bro. Wakunipenda wanipende, yani mimi napiga kazi kama MAGIX ENGA. Ukifeel nafanya kazi poa unaweza ni follow. Ukifeel mimi ni mtiaji pia unaweza jipea shughuli pia. Life ni hivyo.
Kuna nyimbo hapa inaitwa Ngwati. Hiyo nyimbo kidogo tumekuwa na washikaji wetu na marafiki wetu wanatuambia hii nyimbo chafu, imeongea, yani ina mambo japokuwa watu wengi hawezi kuelewa kutoka huko Tanzania, lakini kiukweli imeongeleka sana kuwa hapa nchini Kenya. Bana, usikose kutufollow kwenye Instagram account yetu kwenye Rick Media, na pia usikose kufuata MAGIX ENGA Studios kwa kupata nyimbo kali sana na vitu vikali, vitu vya kistar. Na pia ukitaka kupiga look pamba kali, kamanda wa mapamba ndo huyu hapa. Bro, unaitwaje?
Lucky Willis.
Anaitwa Lucky Willis.
Yeah.
Unafanya fanyaje?
Mimi ni Kenyan celebrity stylist, East Africa and Africa also.
Wanakupata wapi katika mtandao wa kijamii?
Loki Fashion Trend. Personal account is Loki Stylist 254.
Unajisiji kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa Afrika Kusini Mashariki?
Na feel poa, na feel poa. Nimetravel sana, nimework na wasanii kama all the biggest artists in Kenya na pia Uganda, Tanzania. Na pia tunaendelea tu kufanya bado kazi.
Inasemekana wasanii wakubwa haga walipi, wanakuambia tu nitakulipa na exposure. Ni kweli?
Kusema kweli hiyo si uongo, but mi nimekaa hapa game for 6 years. Nikianza ndio walikuwa na hizo, sahi tunacheza na contracts na agreements.
Hutaki kuambiwa nitakulipa na exposure?
Hiyo kitaka kuambia hivyo ambie mtu mwingine hoka.
Bwana, wewe ni Loki, unatamani kufanya kazi na msanii mgani hapa Afrika Mashariki?
Right now si mbaya, lakini naona pia Noel anafanya kazi poa kwa Diamond, natamani kufanya na Diamond, lakini naona Noel ako hapo. Ni kazi nzuri anafanya. Nimefanya na Scales, nimefanya watu wengi na bado tunafanya. Sahi kwa sahi mtu yote atakuja tu tutafanya na yeye. Bora ni kazi.
Duka yako inapatikana wapi hapa Nairobi?
Niko na tatu.
Cool Kid, mtu na mihela yake.
Moja kwa Yaya Center pale panaitwa Abyssinia, kuna moja town pale panaitwa Imenti House, na kuna ingine hapa TRM stall 194.
Kubali nani sana msanii wa kiume hapa nchini Kenya kwenye kusanii?
Kwenye usanii niko na wengi, lakini kama vile nilivyo hapa MAGIX ENGA tuko pamoja na yeye.
Mbona
Nimempatia, you know, Magix ako na ile flavor ya ngoma fulani Wakenya hawana. Ushaisikia mtu anaitwa Bryson Tiller?
Nishaimsikia.
Ushaisikia Tory Lanez?
Ndio.
Hiyo ndio line ya Magix. Na hapo ndio ngoma mimi napenda. Na ni ngoma karibu zake zote zimehit, mimi nimemdress.
Magix ndiye rafiki yako?
Sana, hata si rafiki, ni kaa ndugu.
Ukienda kwenye club siku moja uingie watu waja kuona au Magix hayuko, alafu nyimbo yake ipigwe, alafu ghafla usikie watu wamesema toa hiyo haiwezi, utajisije?
Sidhani kama inaweza semekana hivyo, juu ngoma zake zote zinaweza.
Nyimbo zake zote zina.
Labda ichezwe kwa Italy, watu wajui Kiswahili na Kizungu kidogo. Lakini hapa Kenya tumemkubali.
Nguo unauza au unavisha wasanii afu wanakurudishia? Kwa sababu hii industry tunaelewa kwamba wasanii wengi wana fake sana. Msanii anakuja, "Hey bro, nisaidie nguo, nitakupost, nitakufanya nani?" Ni kweli unauza au unawavisha afu wanakulipa, unachukua nguo zako?
Kusema kweli mimi ni stylist ya kwanza, mimi ni fashionista, entrepreneur, but unapata mimi kwa sasa niko biashara. Mimi na haya nguo, unatumia ukishamaliza unaregesha. Ama ukitaka una pesa mingi unanunua kisha unanirudishia nguo.
Shilingi ngapi? Haya.
Nafanya 5000 per set. That from head to toe.
5000 per set.
Shilling.
Kenyan shillings. Bwana,
Accessories nini?
mbona kama unapata faida sana?
Ni akili tu.
Ni akili tu. Eh bana, tumeshukuru sana leo kukutana na Loki Fashion.
Nashukuru sana pia mimi kuwapata na tutaendelea hivyo hivyo, kazi nzuri.
Asante sana. Eh bana, huyu amekuwa MAGIX ENGA na stylist wake, kijana wa mapozi, kijana hatari fire, anaitwa Loki Fashionista, mtu mkali.